Trend ya muziki wa Bongo Flava inaendelea kila siku kuonekana kama kufa kabisa. Hii yote ni kwa sababu ya nidhamu ambayo wasanii wamekuwa wakiikosa. Tunafahamu kuna makosa mbalimbali ambayo BASATA wamekuwa wakisimamia wasanii ambao wamekuwa wakikosea, lakini kuna wale makosa ambayo kila siku wamekuwa yakifumbiwa macho na mwisho siku huenda haya makosa yakaleta matatizo makubwa sana kwenye muziki ambao mtu amekuwa akiufanya, ama vile vile kuharibu kabisa career ya mwanamuziki huyu ambaye amekuwa anafanya muziki. By the way, hii ni Planta Media ukiwa na mimi ya girl TUPY nazungumzia Tupi. Endelea kusubscribe na kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend. So msanii Diamond Platnumz ambaye ameonekana kushtakiwa na kesi kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kurudia lile kosa ambalo alishawahi kulifanya way back 2017 na kuonekana kama ni msanii fulani ambaye amekuwa akikosa nidhamu kabisa. So Diamond Platnumz, Simba Baba Lao, unaweza kumuita Chibudi Chibude, ambaye 2017 alishawahi kufanya kosa la kupost mitandaoni video kama anajirekodi akiwa anakusanya mapesa fulani. Hii ni video ambayo kama anaonyesha ni mtu ambaye anakuwa na mapesa mingi sana. So kosa hili ni kosa ambalo Diamond Platnumz alilifanya, na mwisho siku rais wa awamu hii, anamzungumzia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, aliweza kuliattack na kuliongelea vibaya sana swala ambalo msanii huyu Diamond Platnumz alikuwa amelifanya kwa kuendeleza kuonyesha kwamba ana mtu ambaye ana pesa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. So rasmi kabisa tena 2020 Diamond Platnumz ameamua kurudia tena kufanya ile kosa ambalo 2017 alikatazwa na rais mstaafu, lakini this time pia ameamua kufanya tena kosa hilo hilo kwa kuweza kupost video kupitia ukurasa wake wa Instagram kama akiwa anakusanya ama anahesabu mapesa mengi ambayo amekuwa nayo akiwa kitandani kwake. Unaambia msanii kuwa na pesa ama mtu yote kuwa na pesa ni swala ambalo la kawaida sana, lakini swala zima likija kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, unaambia hii inaweza kuhamasisha wizi, la vile vile ikaweza kuhamasisha ujambazi. Kuna wasanii wengi sana, inawezekana isiyo Tanzania lakini nje ya Tanzania washawahi kuwa ni wasanii ambao walivamiwa kwa swala zima tu la kama ile ambapo Diamond Platnumz amekuwa akionyesha mali zake ama utajiri ambao amekuwa nao. So mwisho siku ile ni kitu ambacho msanii anaweza kachukulia poa sana, lakini msanii anaweza kavamiwa kwa sababu tayari ameonyesha mali zake ama ameonyesha vitu ambavyo yeye ameweza kuwa navyo na ameingiza tamaa watu wengi sana na kusababisha uhalifu uweze kutokea. So kwa 2017 issue nzima kama ilivyotokea, Diamond Platnumz alikuja kwenye mitandao ya kijamii na kuomba tena msamaha na hatimaye kabisa kufuta ile post ambayo aliweza kuipost. This time tena Diamond Platnumz ameonekana kusahau kile kitendo ambacho amekuwa akikifanya, na hii inaendelea kuonyesha kwamba ni utovu wa nidhamu ambao msanii huyu Diamond Platnumz amekuwa akionyesha, na kitu hatari kabisa ambacho kinaendelea kuonyesha kwamba Diamond huenda akapoteza kibali chake cha kufanya muziki, kwa sababu tayari unaambia serikali ama vile vile BASATA ipo kwa ajili ya kulinda amani ya msanii, vile vile kulinda mali za msanii. So kama msanii mwenyewe amekuwa anaonyesha mali zake ili watu wanatamani kuweza kuchukua mali hizo, huenda BASATA wanaweza kumchukulia sheria msanii huyu, na mwisho siku Diamond Platnumz ameonekana kuwa ni msanii ambaye ameingiza kwenye vitisho wengi sana ama ameingiza vijamii nyingi sana katika kutamani kuweza kufanya ujambazi juu ya mkwanja aliokuwa nao, lakini vile juu ya mali nyingi ambazo Diamond Platnumz ameweza kuwa nazo. Hivi karibuni Diamond Platnumz ilitokea swala zima la kutaka kuibiwa nyumbani kwake Madale, lakini unaambiwa swala hili liliweza kusolviwa haraka sana. Hili ndio swala ambalo pia Diamond Platnumz siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020 aliweka alert kwamba nyumbani kwake kumetokewa na matatizo. Unaambiwa ujambazi ulitaka kutokea nyumbani kwake Madale. So mwisho siku Diamond Platnumz aliweza kuweka taarifa mapema kabisa, na mwisho siku familia yake ikawa imekuwa secured. So hii inaendelea kuonekana ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni sababu kubwa sana mali zake ama familia yake kuwa hatarini kwa jinsi ambavyo amekuwa anaendelea kuonyesha zaidi mali zake kupitia mitandao ya kijamii. Msanii Alikiba ambaye yeye pia anaonekana kama ni timu pinzani kubwa sana kwa msanii huyu Diamond Platnumz, alishawahi kuongelea vitendo ambavyo Diamond amekuwa anavifanya kupitia mitandao ya kijamii. Aidha, Alikiba aliweka wazi kwamba yeye pia ni msanii ambaye amekuwa na mkonja mrefu sana, ni msanii ambaye pia amekuwa na mali nyingi zaidi, lakini ameamua kuweka siri kwa sababu ya ulinzi wake, ama kuweka siri kwa sababu anaamini kuna watu wengi zaidi ambao wanakuwa wanatamani hivyo vitu. So mwisho siku ukivionyesha kupitia mitandao ya kijamii huenda ukaingiza watu wengi kwenye matatizo, kama vile ukawa unapata dhambi kwa sababu tayari kuna watu ambao wanatamani kupata mizigo kama hiyo, lakini mwisho siku wameweza kuvikosa. So Diamond Platnumz huenda kutaka kusikiliza ushauri wa wasanii wenzake ama ushauri wa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimshauri na kuingia kwenye kizingiti kitata kabisa cha kupokonywa kibali chake katika muziki ambao amekuwa akiufanya. Ndani ya 2020 msanii huyu Diamond Platnumz ambaye vile vile anaonekana kuwa na shows nyingi sana, na shows hizo zote ni shows ambazo huenda zikamuingizia mkwanja mrefu zaidi. So kama Diamond Platnumz kwa mwaka 2020 akafungiwa kibali cha kufanya muziki wake, hii itakuwa ni nafasi ambayo Poteza kubwa sana, kama vile ataendelea kuua kabisa career yake nzima ya kimuziki, kwa sababu tayari ameaminika kama vile amekuwa ni msanii ambaye amepokea nafasi nyingi sana ama shows nyingi sana ndani ya mwaka huu 2020. Lakini unaweza ku comment kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Unaamini vitendo kama hivi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa anavifanya mara nyingi sana, aidha kuonyesha mali zake, dhahabu ama pesa zake, ni swala zima la ushamba fulani, kwa sababu tayari ni mtu ambaye hakuwahi kumiliki hivi vitu, ama ni swala ambalo amekuwa akilifanya alafu mwisho siku linaharibu kabisa vijana ambao wamekuwa wanatazama kupitia mitandao ya kijamii. So hii ni Plant Media, endelea kudondosha comment yako. Unaonaje juu ya swala zima kama ile, alafu mwisho siku tutapita navyo, alafu kila kitu kitakuwa kinaenda poa kabisa. Baada ya Diamond Platnumz kupost swala zima la video yake hii, baadaye tena akaja akapost video nyingine ambayo kama inamuonyesha akiwa anahesabu pete zake za dhahabu. So hii inaendelea kuonyesha jinsi gani msanii huyu bado amekuwa hakomi na vitendo ambavyo amekuwa akivifanya na uhalifu mbalimbali ambao amekuwa akifanya Diamond Platnumz na vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond, na mwisho siku vinaleta jamii kubadilika kabisa na kuwa kichochezi kubwa sana katika swala zima la kiujambazi. Hii ni kama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anaendeleza kutengeneza majambazi wengi sana ndani ya Tanzania, ma watu mbalimbali kuvutiwa kutenda vitendo kama hivyo, kwa sababu tayari amekuwa ni mtu ambaye anaingiza vishawishi vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Unaambia swala la mitandao ya kijamii ni swala ambalo msanii vile vile anahitaji kulifahamu. Mtandao wa kijamii unaweza kaingizia mkwanja, lakini vile vile mtandao wa kijamii unaweza kukuharibia wewe msanii katika kazi yako nzima ya kimziki. So Diamond Platnumz huenda amekosa elimu kubwa sana kupitia kutumia mitandao ya kijamii, na mwisho siku mitandao hiyo hiyo kijamii inaweza ikawa ni mitandao ambayo ikamharibia kabisa mziki ambao amekuwa akifanya. Aidha inawezekana kwa post ambazo amekuwa akizipost ama maneno ambayo amekuwa akiambatanisha na post ambazo amekuwa akizipost kupitia mitandao ya kijamii. Mengi amekuwa akiongeleka kwamba Diamond Platnumz amekuwa anafanya makosa mengi sana, lakini huishiwa kuonywa tu, alafu wasanii wengine ama watu wengine maarufu ambao wamekuwa wanafanya makosa kama hayo ambayo Diamond amekuwa akifanya, wamekuwa mwisho siku wakiingizwa jela ama kushtakiwa makosa mbalimbali. Moja ya mfano mkubwa sana ambao ulishikiliwa ni ule mfano ambao Maua Sama alipokuwa ameipost ile video kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni video ambayo imesha kutokea miaka miwili kama sio mwaka mmoja iliyopita, kupitia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Yokote. Ni ngoma ambayo ilikuwa inaelezea mambo fulani fulani ya kucheza. So mwisho siku kuna video ambayo ilitrend sana kupitia mitandao ya kijamii ambayo Maua Sama pia aliamua kuipost kupitia ukurasa wake wa kijamii ikionyesha kama watu wakiwa wanacheza na pesa. So hii ni kesi ambayo ilimuingiza Maua Sama jela na kusababisha maneno mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Aidha, kesi hizo hizo ambazo Diamond Platnumz pia amekuwa anaonekana kuzifanya zimekuwa ni kesi ambazo hazichukuliwi maanani. So kidesign fulani kama watu wamekuwa wanaona kama Diamond anakuwa anaendelea kulewa sifa zaidi kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye hachukuliwi hatua kwenye vitendo ambavyo amekuwa akivifanya. Hii inawezekana kwa sababu tayari anajiamini ni mwanamuziki ambaye hawezi akashtakiwa, ni mwanamuziki ambaye hawezi akafungiwa kabisa sanaa yake nzima ya kimuziki, lakini mwisho siku kupitia sanaa hiyo hiyo ambayo amekuwa akifanya, akiendelea kuwa ni mtu ambaye sio kigezo kikubwa sana ama mtu ambaye hastahili kuigwa kama mfano kijamii, huenda Diamond Platnumz akawa amejiingiza kwenye kifungo kikubwa sana cha kupoteza career yake nzima ya muziki ambayo amekuwa akiufanya. Lakini kama kawaida maneno yakawa yanaendelea kupita mitaani. Unaambiwa Diamond Platnumz baada ya tetesi kubwa sana ambazo zimekuwa zikitembea mitandaoni katika mambo mbalimbali kwamba yeye pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna ni watu ambao tayari wameweza kuachana. So mambo ambayo yamekuwa yakisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Diamond amekuwa anatumia fursa hii ama mkwanja wake, mali zake kuendelea kutishia wapenzi wake juu ya swala zima kwamba yeye ni mtu ambaye ana pesa na anaweza akafanya swala lolote. Swala la Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake huyu Tanasha Donna tunafahamu ni swala ambalo tayari tushawahi kulisikia sana. Hii ilikuwa tangia ile siku ya event ya Donatella EP ambayo Diamond Platnumz hakuweza kupata nafasi ya kuhudhuria kwenye Tanasha Donna alipokuwa anafanya exclusive kabisa katika kuzindua Donatella EP yake. So mambo ambayo yamekuwa yakionekana sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna ametaka kuingiza swala zima kama lile ambalo Zari alilitaka kulifanya kwa Diamond Platnumz, yani kumnyima Diamond nafasi kubwa kabisa ya kukutana na watoto wao. So mwisho siku Diamond amekuwa anatumia kigezo kubwa sana cha pesa yake kumchukua mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior kutoka kwa mrembo huyo Tanasha Donna. So mambo ni mengi sana, lakini bado feedback kubwa haijapatikana. Kwa nini Diamond amekuwa bado hakomi kufanya vitendo kama hivyo ambavyo tayari alishawahi kushtakiwa ama alishawahi kukatazwa kuvifanya na watu wakubwa mbalimbali, lakini vile vitendo kama hivi ambavyo vinaweza vikamuingiza kwenye kosa kubwa sana la kimitandao, lakini baadaye kuweza kumpoteza kabisa kwenye sanaa yake nzima ya kimziki. Msanii kama Wizkid ambaye anapatikana kutokea Lagos, Nigeria, yeye pia alishawahi kukumbwa na sakata zima kama ile, yani msanii ambaye alikuwa anaonyesha mali zake na vitu vyake mbalimbali. So serikali pia iliamua kumshtaki Wizkid na kumpa onyo la kutokuendelea Kufanya vitendo kama hivyo. So huenda Diamond Platnumz pia akitumiwa sheria kali kabisa kupitia hapa Tanzania, huenda akaacha kabisa vitendo kama hivyo ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu inaaminika vitendo ambavyo Diamond amekuwa akivifanya huenda vikawa vinaleta mambo mabaya kabisa kwenye jamii ambayo imekuwa ikimzunguka, alafu inakuwa inaharibu tasnia yake muziki, lakini vile inaharibu jamii ambayo imekuwa ikimtazama msanii huyu Diamond Platnumz kama kioo cha jamii. So unaweza kudondosha comment yako, lakini kama umesubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, unaamini nini ambacho Diamond amekuwa akifanya? Ni swala zima la ushamba tu ama ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa sababu hakuwahi kuvipata kabisa kwenye maisha yako? So endelea kustick na sisi only kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.